Zungumza kuhusu Barnaba Boy Classic ambaye pia umetoka naye mbali. Kitu ambacho tumenotice ni kwamba wewe pia ni mtu ambaye unajichanganya sana na watu wengine. Mpaka leo hii kuna watu ambao umewalika lakini hawajafika. Maybe kuna sababu yoyote ambao kucheki mpaka sasa hivi kwamba kwa nini hawajafika?
Okay, wamenicheck, but the problem nilikuwa out of time. Sasa wengine wakaniambia, "Oh, tunatoka for one time, we are coming back." Lakini mi I do appreciate kwa sababu hata waliopo ni wana mchango pia wa kutosha. Mbona hata mume wangu hayupo, lakini yeye pia angekuwepo ingekuwa ni better zaidi, but I understand alikuwa kazini na nampenda mume wangu kwa sababu anajituma na ile ni kazi, kwa hiyo yupo kazini na mimi nipo kazini, tunafanya nini? Tunakutana mezani. Kwa hiyo watu wengine wanakuja, wamenipigia sana simu kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimechelewa, nimechelewesha watu. Walikuwa washafika, bahati mbaya si unajua superstars, superstars, superstars.
Stories hizi huwa zinakukata moto kiasi gani?
Story zipi?
Za kwamba umeolewa na Lukamba ambaye hizi zinakukataje moto?
Story zao mimi hazinikati moto, ila ndo wanazidi kunionyesha kuwa I have to love my man, kwa sababu unajua watu wakimwongelea vibaya mume wangu au wakiniongelea vibaya mimi kwa sababu nampenda, watanifanya niendelee kumpenda, kwa sababu sitopenda waendelee kumwongelea vibaya. Kwa me, I don't care, I don't mind, and I got no time to waste kumsikiliza mtu sijui, oh, Ceccy this, this and that, Lukamba this, this and that. I don't have that time.
Iliwahi kutokea labda yule mwana maybe akakufuata au labda kwa namna yoyote ambayo akakucheki kwa sababu wewe ni mke wa pili?
No, haijawahi kutokea.
Hata mahusiano pia hayapo vizuri au yako tu sawa?
Yanakuwepo pale inapohitajika. Yeah.
Okay, baada ya miaka 5 unajiona Ceccy wa aina gani? Kwa sababu leo hii tumefanya kitu kizuri sana. 5 years to come unajiona katika level gani?
Baada ya miaka 5 kwanza najiona mbali kwa sababu mi ni model, international model, kwa hiyo I have futures. Hichi ni kitu cha kwanza tu ambacho nimekifungua kwenye most of the time. Nilikuwa nakaa sana nje na deal na mambo ya nje kwa sababu kazi yangu outside na agents ambayo ni Dubai na South Africa. Kwa hiyo baada ya miaka 5 najiona more far kwa sababu I have so much contract on my emails, especially muda ambao imehappen corona. Vingi vilisimama after corona au baada ya mipaka kufunguliwa. Vingi open up kwa sababu kidogo kwenye fashion industry ilikuwa chini, kwa sababu kwenye fashion shows lazima kuwe na wingi wa watu, hasa kwa sababu ya corona kunasababisha kutofanyika vitu kama hivyo. Kwa hiyo I mean, Mungu akibariki, after some time, after 5 years najiona very, very, very fine, especially now I have my own man. So yeah, and he's supporting so much. Ananiongoza, ananiambia, "Ceccy, you have to do that." So yani nguvu yangu mimi na nguvu yake yeye zimekuwa na, yani nimekuwa na power mbili. Kwa hiyo najua.
Attention please. Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.